Naam, ni mahakamani tena katika kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwanza nikukaribishe na nikushukuru wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia siku zote na umekuwa ukihabarika kupitia hapa hapa Kalomba TV. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, usisahau kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Mahakamani ambapo sasa ni wakati wa wakili upande wa utetezi kufanya cross examination kwa shahidi ambaye amesomea masuala ya hacking na ni inspekta wa jeshi la polisi. Wakili Nashon Nkungu kutoka upande wa utetezi anaanza kufanya cross examination. Anahoji, shahidi, nilikusikia sawa sawa kwamba una miaka 37, kwani jeshi la polisi unastaafu ukiwa na miaka mingapi? Shahidi anajibu sifahamu. Wakili Nashon Nkungu anahoji, wewe ni mstaafu wa jeshi la polisi? Shahidi anajibu hapana. Wakili Nashon Nkungu anahoji, juzi Ijumaa tuliambiwa wewe shahidi unayefuata ni mstaafu na unamuuguza mzazi wako Handeni. Shahidi anasema si za kweli. Wakili Nashon anahoji, je, wewe ndiye utakuwa ulitoa taarifa za uongo? Shahidi anajibu sijawahi kutoa taarifa za namna hiyo. Wakili Nashon anahoji, ulisoma kitu gani IFM? Shahidi anasema Advanced Diploma in Computer and Science. Wakili Nashon anahoji, ni sahihi kuwa umesomea hacking? Shahidi anajibu nimesomea ethical hacking. Wakili Nashon anahoji, ulitaja jina la uliposomea hacking? Shahidi anajibu nilitaja. Wakili Nashon anahoji, nitakuwa sahihi nikisema hacking ni udukuaji wa taarifa za mtu mwingine? Shahidi anajibu kwa maneno yako. Wakili Nashon anahoji, jibu yes au no. Shahidi anasema jibu sio yes au no, inategemeana. Wakili Nashon anahoji, je, ni kweli haka anaweza kuingilia taarifa na kuzibadili? Wakili Nashon anaendelea, je, haka anaweza kuingilia kifaa hata kama kina password? Shahidi anajibu possible. Wakili Nashon anahoji, je, inawezekana kifaa hicho kikawa kina vision ambayo ni latest? Shahidi anajibu sijaelewa swali. Wakili Nashon anauliza, ulimwambia mheshimiwa jaji ulinzi wa kile chumba? Shahidi anajibu hapana. Wakili Nashon anahoji, ulimwambia mheshimiwa jaji kwamba kifaa hata kikiwa na password unaweza kupata access na ukaingia? Shahidi anajibu hapana. Wakili Nashon anahoji, ni sahihi kuwa ulikaa na taarifa hadi tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2021 ndipo ukaanza kufanyia uchunguzi? Shahidi anasema sikusema hivyo. Wakili Nashon anahoji, kwa mujibu wa ushahidi wako ulipokea tarehe 13 mwezi wa 8 2020 ukaweka kwenye loka lako hadi tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2021. Shahidi anajibu sio kweli. Wakili Nashon anahoji, kutokana na ushahidi kuanza tarehe 1 kutokana na ushahidi kuacha tarehe 1 mwezi wa 7 2021 ambayo ndiyo ulijibiwa barua, ni kitu gani ulikifanya hapo katikati? Shahidi anajibu, mheshimiwa, tarehe 1 mwezi wa 7 2021 ndiyo nilianza kuomba taarifa. Wakili Nashon anahoji, ni muda gani tangu umepokea taarifa? Shahidi anajibu miezi 10. Wakili Nashon anahoji, kwa nini hukutoa taarifa ya kutofanyia kazi hivyo vifaa? Shahidi anasema nilitoa. Wakili Nashon anazungumza tena, unajua kutofanyia kazi kwa muda wote inasababisha vielelezo kuwa na mashaka. Shahidi anasema sifahamu. Wakili Nashon anahoji, hatua ya kwanza kuchukua ni kuomba data, ilifanyika tarehe 1, majibu yakaja tarehe 2, kazi ilifanyika siku moja. Shahidi anajibu tarehe 1 na 2 nilifanya kazi. Wakili Nashon anahoji, ni kawaida upelelezi kufanyika ndani ya siku moja? Shahidi anajibu, uchunguzi wa nini? Wakili Nashon anahoji, wa kile mlichokuwa mnachunguza. Shahidi anakaa kimya, hajibu chochote. Wakili Nashon anahoji, wewe ni askari, unafahamu PGO? Shahidi anajibu hapana. Wakili Nashon anahoji, unafahamu PGO imeweka utaratibu wa kulebo vielelezo? Shahidi anasema nafahamu. Wakili Nashon anahoji, PGO imeweka utaratibu wa kulebo vielelezo kutoka afisa mmoja kwenda mwingine? Shahidi anajibu ni sahihi. Wakili Nashon anahoji, Mheshimiwa Jaji, naomba package exhibit from 28 hadi 33. Wakili Nashon anahoji, shahidi, unafahamu PF 135? Shahidi anasema nafahamu kwa kuona. Wakili Nashon anahoji, unafahamu maana ya PF 135 ni kuestablish chain of custody? Shahidi anasema mimi sijui aliyeweka hivyo. Wakili Nashon anahoji, so hii labeling imefanyika kinyume cha sheria? Shahidi anajibu mimi sifahamu. Wakili Nashon anahoji, Mheshimiwa Jaji, naomba iingie kwenye rekodi. Wakili Nashon anaendelea, unatakiwa kuonyesha mtiririko tangu ulipovichukua, unatakiwa uonyeshe mtiririko wa chain of custody kama ulivichukua kwa mtu mwingine kuja kwako. Shahidi anasema mimi sifahamu. Wakili Nashon anahoji, ulisema wakati wa uchunguzi kifaa kinatakiwa kisiwe na intaneti, sahihi? Shahidi anajibu mpaka maabara tu. Wakili Nashon anahoji, kifaa kinaweza kuingiliwa hata kama hujawasha intaneti, possibility ipo? Shahidi anasema ni sahihi. Wakili Nashon anahoji, kifaa kinaweza kuingiliwa na infrared au Bluetooth au Wi-Fi? Shahidi anasema hakuna uwezekano. Wakili Nashon anahoji, vifaa vinavyotumika maabara kuna kompyuta? Shahidi anajibu ndio. Wakili Nashon anahoji, ina Wi-Fi na Bluetooth? Shahidi anajibu ndio. Wakili Nashon anahoji, ulimwambia jaji ulizima Wi-Fi na Bluetooth? Shahidi anasema nisahihishe. Wakili Nashon anahoji, nilikuuliza ukiacha internet connection ulisema ulizima Wi-Fi na Bluetooth. Shahidi anasema hapana, sio sawasawa. Mahakama inaangua kicheko kidogo. Wakili Nashon anaendelea, shahidi, ulisema katika extraction process unachukua taarifa zote na kupeleka storage nyingine. Shahidi anajibu sio sahihi. Wakili Nashon anahoji, kabla hujachukua taarifa hapa kupeleka kwingine ulikagua kuwa kuna data gani? Shahidi anasema hapana. Wakili Nashon anahoji, ulimwambia Mheshimiwa Jaji kwenye ushahidi wako kwamba extraction process ilichukua muda gani? Shahidi anasema hapana. Wakili Nashon anahoji, ulimwambia Mheshimiwa Jaji ule ushahidi wako extraction policy inafanyika inachukua muda gani mpaka itakapokuambia yes kwamba imekamilika? Shahidi anasema hapana. Wakili Nashon anahoji, ulimwambia Mheshimiwa Jaji wakati extraction imefanyika hakuna mtu anaweza kuingilia process mpaka utakapokamilisha? Shahidi anasema hapana. Wakili Nashon anahoji, ulimwambia Mheshimiwa Jaji uchunguzi wako unachukua siku ngapi? Shahidi anasema hapana. Wakili Nashon anahoji, siku zote hizi data zilikuwa mkononi mwako? Shahidi anasema nilikuwa nazo mimi. Wakili Nashon anahoji, tangu umekuwa na vielelezo mwaka mzima hujamweleza jaji nani alikuwa na access kwenye ofisi katika kutunza hivi vielelezo? Shahidi anasema rudia mheshimiwa. Nashon anasema hukumbuki swali? Shahidi anajibu sikumbuki. Wakili Nashon anasema ulieleza lengo la uchunguzi wako? Shahidi anasema hapana. Wakili Nashon anahoji, sasa turudi kwenye hii terms of request, ni sahihi uliletewa kuchunguza njama za ugaidi? Shahidi anasema kuchunguza mawasiliano. Wakili Nashon anasema ulisoma barua ulizopokea ulizopeleka Tigo? Shahidi anasema kuomba miamala ya pesa. Wakili Nashon anahoji, kwa hiyo hizi meseji zako sio irrelevant kwa ushahidi wako? Shahidi anasema sijui. Wakili Nashon anahoji, ulimuonyesha Mheshimiwa Jaji barua ambayo ilikuomba uchunguze?
Shahidi anasema barua ililetwa. Wakili Nashon anahoji, wewe katika utaalamu wako niliona kuwa umesema unauelewa wa masuala ya ugaidi. Shahidi anasema hapana. Wakili Nashon anasema at least unafahamu elements of ingredient za masuala ya ugaidi. Shahidi anasema hapana. Wakili Nashon anahoji, katika uchunguzi wako wa mawasiliano uligundua mawasiliano yoyote yanayohusu ugaidi? Shahidi anasema mimi siwezi kujibu swali hilo. Mambo ni moto kweli kweli. Wakili Nashon anaendelea, sasa katika uchunguzi wako ulioufanya uligundua kwamba katika data zote ukizipitia kuna ingredients za ugaidi katika mawasiliano ya huyo Alfani Bwire? Shahidi anasema mheshimiwa, nimesema siwezi kujibu. Wakili Nashon anahoji, huna jibu, hujagundua au hufahamu? Shahidi anasema, anakaa kimya, anajiumauma kidogo hapo, mambo yanazidi kuwa mazito. Wakili Nashon anahoji, je, katika uchunguzi wako uligundua elementi hizo kwa Ling'wenya? Shahidi anasema simjui, labda unionyeshe. Wakili Nashon anahoji, je, uligundua kwa Freeman? Shahidi anakaa kimya. Wakili Nashon anahoji, ni ngumu kujua kifaa ni cha nani. Shahidi anakaa kimya. Wakili Nashon anahoji, terms zipi za reference ulitumia? Shahidi anasema namba. Wakili Nashon anahoji, kwa hiyo wewe ukijihusisha kabisa kwenye masuala ya ugaidi ili nisikuulize tena? Shahidi anasema naomba niseme nilichunguza nilichoombwa. Wakili Nashon anahoji, sasa shahidi, ulipoingia kwenye message call detail uligundua kitu kinachoitwa watuhumiwa walikula njama za ugaidi, ulipata vitu vinahusiana na ugaidi? Shahidi anasema nilipata vitu, barua iliyoombwa tu. Wakili Nashon anahoji, uliingia kwenye calls? Shahidi anasema hapana. Wakili anahoji, kwa nini? Shahidi anajibu, call unaingia wapi sasa? Wakili Nashon anahoji, lakini umeleta sasa hizo call. Shahidi anasema ni call note ndio. Wakili Nashon anahoji, unafahamu utaratibu wa kuchukua kifaa kutoka kwa mtuhumiwa? Shahidi anasema nafahamu. Wakili Nashon anasema unafahamu kuwa uko bounded na PGO? Shahidi anasema ndio. Wakili Nashon anahoji, kwa hiyo seizure of certificate unaifahamu? Shahidi anasema siifahamu. Wakili Nashon anahoji, mteja wangu anasema vifaa vyake vilichukuliwa kinyume cha sheria, wewe unasemaje? Shahidi anakaa kimya kabisa. Wakili Nashon anahoji, unaifahamu PF 145 kuwa msingi wake ni PGO? Shahidi anasema nafahamu. Wakili Nashon anahoji, unaweza kusema ni PGO ngapi? Shahidi anasema sifahamu. Wakili Nashon anahoji, unafahamu maana ya hii PF 145 ni kuestablish chain of custody? Shahidi anasema siwezi kueleza kwa sababu sio mimi nimeweka. Wakili Nashon anahoji, unafahamu kuwa unatakiwa kuonesha mtiririko kutoka ulipovichukua hivi vielelezo mpaka vinafika hapa? Shahidi anasema nafahamu. Wakili Nashon anahoji, kimsingi hapa mahakamani wewe hauna document ya makabidhiano ya nyaraka hizi. Shahidi anasema mimi sifahamu kuhusiana na kielelezo kwa staili hiyo. Shahidi anaendelea, nilisaini dispatch. Wakili Nashon anasema hiyo dispatch umeitoa hapa mahakamani? Shahidi anasema sijaitoa. Wakili Nashon anahoji, ulimwambia mheshimiwa jaji kuwa hivi vifaa ulivyovifanyia kazi vilikuwa na majina gani ya umiliki? Shahidi anasema hapana. Wakili Nashon anahoji, process ya extraction mlifanya watu wangapi? Wakili Nashon anaendelea, ni sahihi kuwa uliletewa tuhuma za ugaidi? Shahidi anasema sikuletewa kuchunguza tuhuma za ugaidi, nililetewa kuchunguza simu. Wakili Nashon anahoji, wakati unachunguza ulikuwa unafahamu tuhuma za hizo vifaa? Shahidi anakaa kimya. Wakili Nashon anahoji, unafahamu utaratibu wa kuchukua kitu kwa mtu? Wakili Nashon, kwa hiyo unafahamu kitu kinaitwa seizure of certificate? Shahidi anajibu. Shahidi anajibu hapana.
Wakili wa serikali Pius Hilary anazungumza kidogo. Mheshimiwa Jaji, sielewi kwa nini shahidi wetu kila akienda toilet anasindikizwa na askari magereza. Jaji anazungumza. Yeye ndio ameagiza hivyo kwa sababu za kiusalama, kwa kuwa yeye ni sehemu ya mahakama na kwa kuwa hajamaliza ushahidi wake. Hiyo ni baada ya shahidi mwenyewe kuomba kwenda short call, yani haja ndogo. Mambo ni moto kidogo. Shahidi anarejea, anasimama. Wakili msomi Peter Kibatala amesimama, lakini hajazungumza chochote, anasimama na kukaa. Nafikiri ni katika hali ya kujinyoosha tu. Na sasa anaingia wakili Maria. Mambo ni mazito kwelikweli. Tutaendelea kukupa habari kutoka mahakamani kupitia hapa hapa Kalomba TV. Hakikisha una